Mwanamke wa umri wa miaka 54 alinusurika kifo baada ya kugongwa shingoni na mwanawe wa kiume aliye na matatizo ya kiakili anatafuta usaidizi ili afanyiwe matibabu maalum. Sheba Ongaki alipata matatizo ya neva na uti wa mgongo licha ya kufanyiwa matibabu baada ya kushambuliwa. Sasa anahitaji shilingi 500,000 ili atibiwe katika hospitali moja ya Nairobi.
Nyumbani kwa Sheba Ongaki katika kijiji cha Nyamataro, eneo la Kitutu Chache ya Kati, kaunti ya Kisii. Shambulizi la panga mnamo mwaka 2018 lilimfanya mama huyo watoto watatu kushindwa kutembea au kutekeleza majukumu mengine peke yake. Familia yake ililazimika kuuza mali ikiwa ni pamoja na nyumba na kipande cha ardhi ili kulipia bili ya awali ya matibabu ya shilingi milioni 3.4.
Nikawa nimepeana shamba juu. Sasa hata hospitali ilikuwa inanisukuma inakujia hiyo shamba auction. Sasa the best thing niliona ni kama pesa uza, kwa sababu sasa hiyo pesa ilikuwa mingi.
Sheba hajapona kabisa.
Spine imepona, lakini kuna discs mbili kwa mgongo ambayo nataka aende another expensive surgery ambayo inatakiwa niwe na 500,000 shillings ndio aishi a normal life. Nianze kuteseka, niache kuteseka both usiku na mchana kumlinda juu sasa ajisaidii kivyake.
Kwa sasa anaomba wahisani kumsaidia ili kupata matibabu zaidi.
Na request ile njia itaweza kutufanya tupate hiyo pesa aende kwa matibabu juu sasa daktari amesema ataishi a normal life again. Hii mama tumetoana mbali na minus yeye sasa naona kama sina hiyo maisha yangu sasa hakuna naye.
Michango inaweza kutumwa kwenye akaunti ya benki ya Cooperative, nambari ikiwa ni 01116451714600 au nambari ya M-Pesa 0722814267.